Leo nitakwenda kuzungumza habari moja nzuri sana ambayo itakusaidia wewe kukuvusha mwaka huu. Lazima uone neema yako. Mwaka huu lazima umuone Mungu wako. Mwaka huu lazima jambo litokee kwenye maisha yako. Mwaka huu lazima uchumi wako ubadilike. Mwaka huu utamuona Mungu kwenye maisha yako. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa raha kwako. Bwana atakwenda kukupa kicheko isivyo kawaida, kwa sababu tunakwenda kumuona Bwana kupitia neno. Haleluya. Tunaenda kula chakula, tunakwenda kula mkate, tunakwenda kuona raha kupitia neno la Mungu. Haleluya. Iko nguvu katika neno la Mungu. Ukilijua ukalifata litakusaidia. Amen. Fungulie Nehemia mtumishi. Haleluya. Nehemia kuanzia ile sura ya kwanza tutamuona Mungu leo. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hamani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari ya Wayahudi waliopona, hao watu wa uamsho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uamsho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Sema, wako katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Mstari wa 4. Hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi, sema nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofwa, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yafunguke, upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako. Hapo nilipoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizofanya juu yako, naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri zako, wala sheria, wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Mstari wa 6 narudia. Tega sikio lako, macho yako yafunguke, upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako ninayokuomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo walipoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizofanya juu yako, naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri zako, wala sheria, wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Baba, libarikiwe neno lako. Tunaomba uzungumze nasi, tukusikie wewe Mungu peke yako. Zungumza nasi kwa lugha ambayo tunaitambua. Fungua masikio yetu ya rohoni Bwana, fungua macho yetu ya rohoni, mioyo yetu ikuelekee wewe Kristo. Tunapozungumza habari zako, Roho wako wa nguvu, Roho wako wa utauwa, Roho wako wa uchaji, Roho wako aendelee kupambanua ndani yetu, ili tuweze kujua nini maana ya kile unachozungumza nasi siku ya leo.
Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Nehemia alikuwa ni mtu kama wewe. Nehemia alikuwa ni mwanadamu halisi, lakini tumetofautiana. Ashukuriwe Mungu wa mbingu na ardhi ambaye anazungumza nasi leo kupitia neno. Biblia inaniambia ya kwamba huyu mtu Nehemia alipoona ndugu zake akauliza habari za makaburi ya baba zake, akauliza malango ya Israeli, akaambiwa yale malango yamebomolewa na ukuta umeanguka. Haleluya. Akajisikia vibaya. Haleluya. Yeye yuko kwenye jumba la kifalme, anakula na kunywa, hajapungukiwa. Lakini aligundua ya kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Akakumbuka familia yake, akakumbuka ndugu zake waliokaa sehemu moja, akakumbuka taifa lake, akashuka mbele za Bwana. Biblia inasema Nehemia alishuka mbele za Bwana, akalia, akaomboleza, akakataa kula chakula kizuri kwa ajili ya mtu mmoja, akakataa kulala pazuri kwa ajili ya mtu mmoja, akaketi na kulia kwa sababu ya taifa lake, akamuomba Mungu wa mbinguni. Yamkini baba zake walitenda dhambi, yamkini taifa lake lilitenda dhambi, akatubu na dhambi zake mwenyewe, akamuomba Mungu wa mbinguni ili aondoe ile adha, aweze kusimamisha tena malango. Yawezekana haya malango yaliyobomoka kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, huo uchungu ulio ndani yako ni malango yamebomolewa. Unahitaji Mungu aingilie kati. Mungu hawezi kuingilia kati jambo lako kama humtizami Mungu katika roho na kweli. Nehemia alishuka katika roho na kweli, alimuhimidi Mungu wa Israeli. Kuna nguvu katika maombi. Haleluya. Somo langu hilo. Kuna nguvu katika maombi. Kila unachokiomba kuna nguvu. Ni kumaanisha tu. Mungu anataka umaanishe. Haleluya. Shida iliyokuleta hapa, yamkini wewe ulikuwa ni jeuri, humwamini Mungu, unafanya miraa mingi huko barabarani, lakini leo Bwana amekufinyanga akasema nenda sasa kwa mtumishi wa Bwana, ili utakapopona umuhimidi Mungu wa Israeli anayetenda mambo makuu, umuhimidi Mungu anayeishi milele na milele. Utakapopona huwezi kufanya mzaha. Haleluya. Nehemia wakati anaomba, niliona kitu cha tofauti. Huyu jamaa alikuwa na siri katika maombi yake, hakumshirikisha mwenzie. Katika maombi yake hakushirikisha jamaa zake. Yeye alimwamini Mungu wake. Haleluya. Leo watu wengi wakiwa katika maombi utawajua. Facebook, WhatsApp, Twitter, sijui nini. Mtu amepiga magoti mlimani anaomba. Hamnaga maombi hapo. Haleluya. Maombi, Biblia inasema ingia kwenye chumba chako wewe cha ndani, sio cha mwingine. Chumba chako. Alafu uombe kwa Mungu aliye sirini, uone kama Mungu hatakujaza, uone kama Mungu hatajibu. Maombi sio kujionyesha. Maombi sio kuvaa kilemba cha Israeli. Maombi ni wewe na Mungu. Ndio maana watu wa kale walivaa magunia, inamaanisha waliingia wao kwa Mungu wao. Haleluya. Nampenda Nuhu.
Nampenda. Haleluya. Ukisoma Waebrania ile 11 utaona pale ambapo Mungu alipomhimidi Bwana Mungu wa Israeli, alipoisikia sauti yake, alipomwambia jenga safina, watu walimcheka. Usifikiri ile safina ilijengwa kwa siku moja. Haikujengwa kwa siku moja. Haleluya. Usizani ile safina ilijengwa kwa wiki. Ile safina ilijengwa miaka 100 inajengwa safina. Uone kazi iliyokuwepo hapo. Alafu hakujenga na watu, alijenga mwenyewe. Kuna vitu Mungu anatupa sisi tufanye kama sisi. Nehemia alipoingia mbele za Bwana, napenda hapa Biblia inasema wakati ameingia kwa mfalme kumimina divai kupitia maombi, mfalme, Biblia inasema Nehemia alipoingia kwa mfalme, wala uso wake haukuonesha kama alikuwa katika hali ya udhaifu wa maombi. Lakini mfalme alipomwangalia hivi Nehemia akapata kibali. Maombi yanakusababisha upate kibali hata kwa bosi wako. Bila kumwambia. Bosi wako anaweza akakuona kwa sababu ulimkabidhi Bwana. Hukumweleza, ulitanguliza maombi akakupa kibali. Haleluya. Alipofika kwa bosi wake, ile anamimina divai, mfalme anamwambia, mbona uso wako umesikitika leo? Ni nini hii kama si huzuni ya moyo? Haleluya. Hapo hapo Nehemia akakanyagia, akasema, Bwana, nitakuwaje na raha wakati makaburi ya baba zangu yameangamia na ukuta wa Yerusalemu umebomolewa pamoja na malango yake yamechomwa moto? Mimi nitawezaje kuwa na raha? Na malkia amekaa pembeni. Haleluya. Mfalme anamwambia, ni nini haja ya moyo wako? Ai, haleluya. Hujaelewa siri ya maombi. Mfalme anakosa raha, mfalme anakosa amani kwa ajili ya Nehemia. Ai. Haleluya. Tunahitaji Mungu wetu akose amani kwa ajili yetu. Tunahitaji bosi wako akose amani kwa ajili yako. Tunahitaji biashara yako Mungu aizidishe kwa sababu ya maombi yako. Wateja waje kwa sababu ya kibali. Haleluya. Kibali kinakusababisha wewe uonekane. Kibali kinaweza kukupa pesa. Kibali kinaweza kukuletea utajiri. Kibali. Watu wakakusikiliza kwa sababu ya kibali. Heshima yako itarudishwa kwa sababu ya kibali. Haleluya. Nehemia aliketi, akalia, akaomboleza siku kadha wa kadha. Anielewa mwe. Haleluya. Akafunga, akaomba mbele za Mungu. Hey, haleluya. Kuna vitu lazima tukubali kushuka. Kuna vitu tunatakiwa tukubali kupunguza baadhi ya vitu. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka tuviondoe kwenye maisha yetu ili tumuone Mungu. Nehemia akatubu kwa ajili ya familia yake kwenye mstari wa 7. Tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri zako, wala sheria, wala hukumu alizotuamuru mtumishi wako Musa. Haleluya. Nehemia ile sura ya 2 na mstari wa 2 anasema, basi mfalme akaniambia. Sema ehe. Baada ya kufunga, basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako nawe huna ugonjwa? Haleluya. Najaribu kutafakari huyu mfalme mpaka nazungumza habari hizi. Adamu, nisomee ili niweze kumove. Haleluya. Nehemia 2 na ule mstari wa 2.
Basi mfalme akaniambia,
Mfalme akaniambia,
mbona umesikitika uso wako,
mbona umesikitika uso wako na wewe hauna ugonjwa?
nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo?
Hey. Ni nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo?
Ndipo nikaogopa sana,
Ndipo nikaogopa sana, nikamweleza mfalme,
nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele,
mfalme na aishi milele.
kwani uso wangu usiwe na huzuni,
Kwa nini mimi uso wangu usiwe na huzuni,
iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu
wakati mji ulio kwenye makaburi ya baba zangu uko ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto?
unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto?
Haleluya!
Amen.
Yamkini uko hapa una huzuni, hatujui huzuni ulionayo. Huzuni ulionayo yamkini ni ndoa inakusumbua. Huzuni ulionayo yamkini magonjwa yanakutesa. Huzuni ulionayo yamkini biashara zimeyumba. Huzuni ulionayo yamkini kuna hali fulani unayopitia huwezi kumweleza mtu, lakini ashukuriwe Mungu wa Israeli. Leo ulipokuja kwenye madhabahu hii, iko nguvu ya Bwana itapenya, iko nguvu ya Kristo Yesu itaondoa hiyo huzuni, na wewe utasonga mbele katika jina la Yesu. Biblia inasema wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Chochote kitakachokuja kwako, mathalani umemjua Mungu wa kweli, mathalani umelishika neno lake, mathalani umeisikia sauti yake, hiyo huzuni itakwenda kuondoka leo katika jina la Yesu. Tunatamani mfalme akose amani kwa ajili yako. Ninatamani mume wako akose raha kwa ajili yako leo, na leo ikawa ni siku ya tofauti kwako. Kile ambacho kinakutesa, ule mzigo ambao umebebeshwa kwenye mabega yako, Biblia inasema kila nira uliyofungiwa itaondolewa. Haleluya! Acha kusikiliza mvua, iko mvua ya baraka, wacha inyeshe na inyeshe kwako leo katika jina la Yesu. Baraka za Kristo Yesu zishuke kwako katika jina la Yesu. Hautakuwa yule wa jana tena, wewe ni mtu mwingine, kwa sababu kuna baraka imenyesha leo. Wacha unyeshe. Haleluya! Iko baraka inakwenda kwako leo Margaret. Haleluya! Utamuona Mungu halisi, sio Mungu wa hadithi. Haleluya! Mstari wa 4.
Amen. Mstari wake wa 4. Ndipo mfalme akaniambia,
Wasikiliza huku.
ndipo
Ndipo mfalme akaniambia,
una haja gani unayotaka?
una haja gani unayotaka?
Una haja gani unayotaka kuniomba?
Ehe.
Basi nikamwomba Mungu, mfalme akiona vema. Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni, nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kuujenga. Mfalme akaniuliza,
Mfalme akaniuliza.
Malkia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi?
Ehe. Mfalme akaniuliza. Huwezi kuulizwa jambo jema kama hujamtanguliza Mungu wa Israeli kwenye maisha yako.
Yes.
Huwezi kupata mafanikio kama Mungu wako umemweka nyuma, wewe unaenda mbele. Kuna jambo hapa lazima ujifunze kanisa. Wewe uliokuja leo na sisi wenyeji, maombi kumbe ni silaha inayomsababisha adui atikisike. Inamsababisha adui aliyoshika haki zako aachie. Inamsababisha adui aliyoshika maisha yako akaachie. Mfalme anauliza, hii safari yako itachukua siku ngapi?
Natamani bosi wako akose amani kwa ajili yako. Yaani kila mshahara anaokupa aone haukutoshelezi. Natamani mume wako hela anayoacha nyumbani aone haitoshi. Kila akiacha 10,000 aone haitoshi, aongeze 20. Inawezekana. Tatizo sisi hatuamini. Kwani wewe huwezi kuamini? Nehemia mfalme anamuuliza, anaongea naye, anamuomba tena, unataka uende kwa siku ngapi? Ni ngumu, lakini kwa Mungu inawezekana hata kwako. Chochote unachokitaji mwambie Bwana, anaweza. Wewe ulize watu wanaojua kufunga. Haleluya. Mimi nakumbuka siku moja mchanga tu kiroho, nikafunga siku 3, nikamwambia Mungu, naingia haya maombi ya siku 3 kavu, sili, sinywi maji, sili chakula chochote, nitakaa kwenye madhabahu, nikitoka chuo na kuja madhabahuni. Haleluya. Nikamwambia Mungu, maombi yangu ni haya, unapoenda mbele za Bwana lete hoja ya nguvu. Sijui unaelewa maana ya hoja ya nguvu. Sio unaomba eti Mungu nibariki, sijui niende tu niwe naenda tu Kariakoo, naenda mjini, naenda Mlimani City. Hizo sio maombi. Maombi, Mungu anataka maombi ya nguvu. Nikamwambia Mungu, nahitaji kutoka kwenye familia yetu. Yaani niwe mbali na familia, yaani niende mkoa mwingine ambako sina ndugu. Haleluya. Sijui ni kwa nini, lakini ndivyo nilivyoomba. Alafu kwenye ule mkoa nitakaofika, nahitaji nipate nyumba ya kuishi mwaka mzima bila kulipa. Haleluya. Na nipate kazi nzuri ambayo sitateseka kupata pesa. Haya ni maombi. Na nilifunga kwa uaminifu. Kila jioni niko madhabahuni. Naondoka saa 7 za usiku narudi nyumbani kwa sababu nasoma. Haleluya. Chekishia kitu Mungu alifanya. Nika apply kazi. Nilipo apply kazi ikaonekana natakiwa siku ya kesho yake nifike kazini. Niko mkoa mwingine natakiwa kuja Dar es Salaam. Alafu sasa Mungu alivyo ni Mungu. Mungu njia zake sio njia zetu yangu. Kitu Mungu alifanya kilinishangaza. Kulikuwa na semina Morogoro wa Calvary Assemblies of God, na vikao vinafanyika makongamano Morogoro. Na mimi nikaenda Morogoro. Haleluya. Tena nilikuwa sina nauli ya kwenda. Mama mmoja akaning'ang'aniza, nenda basi kwa niaba yangu. Nikamwambia mimi nayatakiwa chuo na nini. Akaniambia we nenda bwana, mimi nakulipia kila kitu. Haleluya. Hizo ndio njia za Mungu tunazozihitaji. Akanilipia nikaenda, bana akanipa. Nikaondoka kitajiri kwa sababu nilimtanguliza Mungu wa Israeli. Ukimtanguliza Mungu anaonekana. Napenda kutoaga mifano yangu tu. Haleluya. Nilipofika Morogoro, semina inavyoanza tu, mhubiri wa kwanza, simu yangu inalia. Nikatoka kusikiliza, naambiwa wewe ndio Magdalena? Ndio. Unatakiwa kazini kesho Dar es Salaam. Sasa kwa sababu uko Arusha, inabidi tukukatie ndege uondoke na ndege ya usiku. Hey, haleluya. Yaani Mungu ni Mungu. Usifanye mzaha, inawezekana. Kile unachohitaji ni wewe unatakaje. Ni kumwambia mwenye vyote azungumze na maisha ya yule mtu. Haleluya. Ndipo nikamwambia mimi niko Morogoro. Ai, akasema afadhali. Hapo ni lisali moja tu na nusu umefika.
Kwa hiyo uondoke sasa hivi. Nikasema sasa hivi haiwezekani. Haleluya. Niko kwenye kongamano la muhimu sana. Natoka kuongea na simu, nakutana na baba. Haleluya. Ananiambia, mwanangu, usifanye chochote. Nenda bwenini, kachukua mizigo yako afu nenda kule kazini ulikoitwa. Sijamwambia yoyote. Ilikuwa ni siri yangu. Haleluya. Na yalikuwa ni maombi yangu binafsi. Lakini Mungu anatumia watu kujibu kile ulichokiomba. Ni Mungu anazungumza kanisa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alimtumia mfalme kuzungumza na Nehemia. Nikaambiwa nenda, nikachukua hatua, nikaondoka. Na jambo la pili aliniambia, ukifika kazini chochote utakachoambiwa leo, hiyo ndio interview yako. Haleluya. Na mimi nakwambia chochote nabii akikwambia tii, hiyo ndio kutoka kwako. Huo ndio uzima wako, huo ndio ukombozi wako, huko ndiko kuinuka kwako. Hiyo ndio ndege inainuka hiyo. Haleluya. Utajishangaa. Njia za Mungu ni za tofauti sana. Nilipofika Dar es Salaam, nimepokelewa na Benz. Mwambie jirani yako Benz. Hawanijui, wajui. Benz imekuja kunipokea kipindi cha Ubungo. Haleluya. Naingia kwenye gari, nafika ofisini. Naambiwa sasa utaanza kazi. Kiti ni hicho, kompyuta hii hapa, huyu dada atakuelekeza. Neno nililolizingatia, chochote utakachoambiwa tii. Hiyo ndio interview. Maliza. Haleluya. Nimekaa pale masaa mawili. Bosi akatoka akasema, sijaamini kama ungekubali. Umetoka safari, ungesema nimechoka, nitakuja kesho. Lakini wewe umetii, wewe ni mfanyakazi mtiifu. La pili, nyumba ya kupanga. Nyumba nzuri, nyumba yenye hadhi. Nimefika pale, nauliza sasa, namuuliza mwenye nyumba aliyokabidhiwa bei gani? Akaniambia weka kwanza nitakwambia. Namwambia nataka kujua bei. Afu chumba kina kila kitu. Njia za Mungu. Chumba kina kila kitu. Na akaniambia kama ukiwa na vitu vyako unaweza kumwambia huyo houseboy avitoe, alafu uingize vya kwako. Kama bado hauna, endelea kutumia vilivyopo. Haleluya. Huyo ndio Mungu tunayemhitaji leo. Huyo ndio Mungu anayeishi kwenye maisha yetu leo, sio jana. Ushuhuda huu unaweza ukawa ni wa kwako pia. Haleluya. Kwa hiyo kesho yake mimi nikahamia kwenye chumba kina mpaka TV, kina kabati, dressing table, kila kitu. Haleluya. Sasa shughuli nimesahau yale maombi sasa. Nahangaika kuuliza kodi. Kwa hiyo nateseka sasa mimi. Kila wiki namuuliza mwenye nyumba, samahani baba, eti nawe kodi shilingi ngapi ili nilipe? Haleluya. Ndio wewe tulia, nitakwambia tu, kwani una wasiwasi gani? Wewe kaa, nitakwambia. Wewe niambie leo, nitakwambia ni nini? Niambie nilipe. Haleluya. Kwa hiyo ilinisababisha mimi kuhifadhi fedha benki. Baada ya mwaka mzima, Mungu akarudisha ile nilichokiomba, akanikumbusha siku niliyopiga magoti kumwambia Bwana. Na leo namtukuza Bwana kwa sababu Mungu alijibu maombi yangu. Haleluya. Mungu alijibu maombi yangu.
Mungu alijibu maombi yangu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu unapomtumaini anafanya. Tena anafanya kwa wakati. Ni wewe tu kumwambia alafu tulia. Mwache Mungu afanye kazi. Tunaposhuhudia habari, tunakusaidia na wewe utambue ya kwamba kumbe ndani ya maombi kuna majibu. Nehemia anamwambia mfalme, safari yangu ni siku kadha wa kadha, lakini pamoja na ruhusa yako e mfalme, ninaomba nipewe waraka nitakapopita kwenye mbuga za wafalme wenzi nipate kukata miti kwa ajili ya kutengeneza hamisha ile nyumba. Haleluya. Tunapomwomba Mungu kamilisha mambo yote, alafu yeye anaachilia kibali. Mfalme aliandika kirahisi. Hakuwa mfalme yule, alikuwa Mungu mwenyewe kupitia mfalme. Mfalme alikamatwa, akaachilia kibali, akaachilia neema. Naomba Mungu kibali hicho uwe nacho wewe katika jina la Yesu. Ingia kwenye tizame Mungu wa Israeli, utamuona Bwana akikutumikia, utamuona Mungu akikuonyesha jambo moja baada ya lingine. Utampenda Mungu kwa sababu umetii sauti yake. Kufunga kwani unapungukiwa nini? Huyo aliyeweka njaa atakutia nguvu. Ndio maana Mungu aliposema ombeni msije mkaingia majaribuni, moja hakukosea, alijua. Ndio maana tunapokuwa na mikesha madhabahuni, wale wanaofanya kazi maofisini, hata wakikesha mpaka asubuhi, hakuwezi kusinzia ofisini, kwa sababu alikuwa anamuomba Mungu mwenye huo usingizi. Sijui umenielewa? Haleluya. Iko nguvu katika maombi. Wacha ni na mfano mwingine. Binti yangu Arusha alifukuzwa ada. Mimi ninafanya kazi lakini ule mshahara hautoshi sana. Fukuzwa shule ada. Binti kapanda basi kuja. Nifanyeje? Nifanyaje? Nikatoka nyumbani. Nikamwambia binti, umeingia, ufunguo wapi? Ndani. Ingia kwenye madhabahu. Sikiliza ili hii kitu itakusaidia. Nikaingia kwenye madhabahu. Nikalia usiku kucha. Nikamwambia Mungu, haiwezekani nikutumikie. Ninaenda kazini, nikitoka naingia kwenye madhabahu yako. Sijawahi kukuacha. Binti yangu amefukuzwa ada, hii aibu siwezi kumpelekea yoyote. Ninaleta kwako wewe Mungu mwenye majibu. Na kuambia macho yamevimba. Asubuhi nilipotoka madhabahuni nikaingia kuoga kanisani. Nikavaa nguo nikaenda kazini. Na karibia na geti, benzi imepaki. Nasikia kioo kimeshushwa. Nasikia we Meggy, hebu njoo, njoo Meggy, njoo. Haleluya. Mtu ananiita simjui. Nikasogea. Nikaambia umesemaje? Mbona umelia macho yamevimba? Maana alikuwa amevimba. Nikamwambia wewe inakuhusu nini? Haleluya. Mtu ukiwa katika jambo fulani linaloumiza ndani, una react nje. Kila mtu unamkasirikia bila sababu. Yawezekana hata wewe hapa unapitia hiyo hali. Yawezekana wewe ulioko nyumbani unaonitazama, kuna hali unapitia inakuumiza, unahisi unaumwa, uumwi. Ni ile hali ya mtu wa ndani aliyeugua, ana react nje, unakuwa kama mgonjwa. Haleluya. Nikamwambia inakuhusu nini? Akasema we nieleze. Nikamwambia unaweza kunisaidia wewe? Akasema naweza. Nikamwambia ole wako usinisaidie. Haleluya. Hasira zimeniwaka. Akaniambia ingia kwenye gari ndio unieleze. Nikaingia kwa hasira, yani sio kwa mapenzi, nina hasira. Nikafungua mlango nikaingia, nikaubamiza pa.
Haleluya. Hadi yeye mwenyewe akasema, sasa jamani ni jambo kubwa kiasi gani mpaka mimi nimekukosea nini? Nikamwambia haikuhusu. Naongea kile kitu ambacho ni kuoneshe kwamba jinsi njia za Mungu sio njia zetu. Maombi peke yake yanaweza kukuvusha kwenye hilo tatizo. Maombi peke yake yanaweza kukuokoa. Haleluya. Nilipoingia kwenye gari akaniambia, niambie shida nini? Nikamwambia nikikuambia utanisikiliza na kunisaidia. Akasema eh. Nikamwambia mtoto wangu amefukuzwa ada. Akacheka. Haleluya. Yaani kicheko kile kwamba hivi wewe unaweza ukalia ada? Haleluya. Mimi nalia, mwenzangu anacheka. Kwa hiyo kwenye maisha tumetofautiana baba, si ni kweli mtumishi? Wewe unaweza ukawa na msiba, mwenzio anafanya harusi. Kila mmoja ana zamu yake. Ashukuriwe Mungu, Mungu wa Israeli amekuleta kwenye hii. Hautobaki ulipo. Lazima utoboe. Haleluya. Wakati niko namueleza, akaniuliza kwani anadaiwa shilingi ngapi? Nikamwambia 500,000. Cheka. Yaani 500,000 tu. Umelia hivyo, umeteseka hivyo. Mimi namshangaa. Nikamwambia kwa hiyo unadharau mimi kulia au vile? Haleluya. Akaniambia wala usilie. Sasa mimi nitalipa hizo pesa. Lakini nina ombi moja kwako. Sema ombi moja. Nataka umpeleke huyu mtoto shule. Nikamuuliza na nauli tena? Nakupa na nauli. Haleluya. Hakikisha huyu mtoto unampeleka shule. Kwa nini? Kwa sababu ya kumcourage. Unajua mtoto anapofukuzwa shule ada, kuna kitu kinapungua kwake. Kwanza ametoka safari amekuja, alafu unamrudisha mwenyewe, hata kama ile ada anayo bado kuna kitu. Lakini mzazi ukienda naye utakuwa umemcourage sana. Haleluya. Hilo neno courage ni haleluya. Kumbe tunahitaji courage. Tuko mbele za Bwana Mungu anatupa courage, anatupa ujasiri, anatusababisha tuweze kusonga mbele. Tuko kwa Bwana Mungu anaganga moyo. Haleluya. Naniumiza. Haleluya. Kwa hiyo ondoka, akaniambiaje? Saa 4 utaitwa ofisini, utakuta hela yako imekuwekea mapokezi. Yaani umeeleza vyote hivyo, alafu upewe hapo. Nakwambia saa 4 nitakuita, utaitwa mapokezi, utapewa bahasha. Ndani ya ile bahasha kutakuwa na maelekezo yote. Sema maelekezo yote. Haleluya! Nilimtukuza Mungu. Hapo nimeondoka na hasira. Nikashuka, nikabamiza mlango wake, nikaingia ofisini. Nikaendelea na kazi. 4 napigiwa simu chini. Shuka chini, kuna mzigo wako hapa umeachwa. Nikauliza nini? Kuna bahasha. Haleluya. Kama kasmile kakaanza fulani hivi. Haleluya. Niliposhuka kufika mapokezi, kwa bahasha imetunatuna. Haleluya. Nikapanda juu, nikajifungia kwanza mlango nihakikishe na mzigo wa kueleweka. Maelekezo yaliyoko humo sio namba za simu. Mungu ana njia zake. Nikakuta maelekezo yameandikwa, make sure unampeleka huyu mtoto shule, pocket money ya njiani kwenda na kurudi na mambo mengine yote unayoyahitaji, hizi pesa zitatosha. Haleluya. Nikamfurahia Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Kwa hiyo tangu siku hiyo sijawahi kumuonaga huyo baba, sijui ni nani.
Yaani natamani hata angesikia hii sauti ya leo. Haleluya. Nimwambie angalau asante. Lakini naamini asante nimeshampa Mungu wa Israeli. Yule malaika ni mjumbe aliyetumwa na Bwana kwa ajili ya kunisapoti na kuniongezea imani yangu iliyokuwa imeshuka na kuamini kwamba Mungu hawezi. Leo naomba Mungu hata wewe kupitia maombi yako Mungu ajibu. Kwani Esther ilikuwaje? Maombi ya siku tatu. Maombi ya siku tatu. Mwambie jirani siku tatu. Yalifanyaje? Yaliugeuza moyo wa mfalme. Mpaka mfalme anasema, mke wangu Malkia, omba chochote utakacho, hata nusu. Sema nusu. Hatujafikia kuomba. Tunateseka bure. Tunasweti bure. Na kuambia hakuna siri kuliko siri ya maombi. Kwenye maombi kuna siri. Margaret hatakiwi kujua. Ndio maana Mungu alisema ingia chumba cha ndani, tena oga. Unaelewa? Oga, be smart. Ukiwa msafi. Yaani mpaka Mungu anasikia perfume. Oga. Mswaki, asisikie harufu mbaya. Yeye aliyekubariki mswaki, kwani dawa shilingi ngapi? Siku hizi mitatu buku. Unashindwa kupiga mswaki wewe siku tatu. Kubadilisha hali ya yule mume anayekudharau, yule mume ambaye anaenda nje anakuchanganya akili. Siku tatu mwanaume lazima ashike adabu yake. Siku tatu huyo mwanamke anayevuruga kichwa chako, ukimwambia hivi akai pale unapotaka. Siku tatu inaweza ikamrejesha huyo mke akatulia isivyo kawaida, mpaka wewe mwenyewe utajiuliza, hivi wale marafiki zake wameenda wapi? Haleluya. Siku tatu wala sio nyingi. Ni ufe. Unaweza hata ukafunga kwa maji tu. Sio lazima familia yako ijue. Sio lazima. Sio lazima mke au mume ajue. Ndio maana alisema unapotoa sadaka mkono wako wako. Haleluya. Kila kilicho karibu na wewe kisijue. Haleluya. Siku tatu Esther akaingia kinyume na utaratibu. Baada ya kujikabidhi mbele za Bwana, mfalme alipomuona Esther, Biblia inasema kitu cha ajabu mfalme alichoona ni kibali. Mungu akupe kibali. Ukiwa na kibali, fedha zinakukimbia wenyewe, maana zitaenda kwa princess, zikipita zinakata kona. Ai, ninamkuta mzee Veda. Hapana. Zinamkuta mzee hapa ametulia, zinampa kibali. Tunahitaji kibali. Kibali kinakupa favor. Ukisimama popote, hata ukisema haleluya, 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 watu wakisema amen, imekuwa in Jesus name. Ukawaambia pokeeni nguvu za Roho Mtakatifu, alafu ukaondoka, utaona kibali. Unaingia ofisi yoyote, wewe ambaye unatafuta kazi, tatu kavu inakuhusu. Mwambie Bwana, naomba kibali, vyeti vyangu hivi, nikiingia ofisi yoyote kibali. Wewe unaotafuta mume, mume atafutwi. Mume unaingia mbele za Bwana, alafu mume aji peke yake tu nyumbani kwako, umelala usingizi. Haleluya. Unataka kiwango gani cha mume? Haleluya.
Kuna binti yangu mmoja ananiambia, mama, mimi nataka kuolewa na wazungu. Maombi yake siku zote. Lakini tuko ndani Mbagala, ni ndani. Mzungu atoke huko ayamkute Mbagala. Haleluya. Nikamwambia kavu, afu wazungu hawapatikani Mbagala. Haleluya. Kuna sehemu unatakiwa uende kwenye baraka zako. Ukikaa hapo ulipo, hakuna pesa itakuja nyumbani mwako. Pesa inatafutwa. Bidii yako ndio itakupa pesa. Bidii yako itakupa utajiri. Bidii yako itakupa heshima. Bidii yako itakupa PhD. Bidii yako itakupa kile unachokihitaji. Bidii. Hata kufunga ni bidii. Kujikana, kutokula kitu kizuri, maombi. Tatu kavu. Mfalme akachanganyikiwa, hata nusu ya ufalme. Haleluya. Usimuone Joakimu, nimemfungia tatu. Akiniona hivi anasema wow, my sweetheart. Inawezekana hata kwako. Nikimwambia dadi nahitaji 50,000, anasema don't worry mami, chukua laki. Haleluya. Kibali, favor. Yuko Mungu anaweza kwako. Wewe tu hujavaa. Ai shit. Haleluya. Kibali mapeda. Mume wake usimuone hapo. Ni kibali mama huyu kuingia mbele za Bwana. Tunatakiwa kujua kuingia na kutoka mbele za Bwana. Mwambie Bwana, marafiki hawatakusaidia, ndugu hawatakusaidia. Umeomba pesa, umelalamikia watu baki. Haleluya. Hawajakusaidia. Lakini ukiingia wewe kanie. Pamoja na Mordekai akiwa pa nyumba ya mfalme akamwambia Esta, wewe pamoja na umalikia wako unafikiri Wayahudi utapona wewe pamoja na hautapona? Esta akasema, aha, nimetambua. Sasa kawaambie Wayahudi wote waingie mbele za Bwana na kufunga, na mimi na nyumba yangu yote tutaingia siku tatu kavu tukimuita Bwana Mungu wa Israeli. Na Mungu alisikia maombi ya Esta. Usifikiri ni rahisi kubadilisha nyaraka mfalme alifunga muhuri. Tunasoma tu, lakini mpaka mfalme abadilishe nyaraka. Wanasema chochote cha Uajemi, neno la mfalme huwa halibadiliki. Lakini kwa maombi ya mwanamke mmoja unaweza ukabadilisha ulimwengu wako na Mungu akaonekana hata kwa watoto wako. Kwa ajili ya maombi ya baba mmoja, watoto wako wanaweza kustawi na kuimarika, kwa sababu sawa tu na vile ambavyo Mungu alisema, kama baba alivyo ndivyo mwana alivyo. Ukaingia mbele za Bwana, ukamlilia Mungu wa Israeli, ukamwambia Bwana, mtoto vuta bangi, lakini ninalo neno moja mbele zako, nitakulilia wewe Mungu ambaye ulinipa uzao huu, nitakuomba wewe Mungu siku zote, sitakata tamaa, kwa sababu ninajua maombi ya mwenye haki Mungu anayasikiliza. Tunamhitaji Mungu. Ukishuka na kunyenyekea, Mungu lazima aonekane. Haleluya. 19. Nehemia 2 mstari wa 19.
Yeah.
Na kwenda kumaliza, usiogope.
Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka, wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalolifanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha.
Haleluya.
Amen.
Nehemia alimwamini Mungu. Yamkini kuna watu watateka, wakikuangalia watasema tutaona, kwa sababu umekimbilia kanisani, sasa tutamuona Mungu wako. Wewe wacheke, waambie Mungu ninayemtumikia anaweza kuniokoa na makamo ya simba. Haijalishi simba wana njaa kiasi gani, lakini mathalani nimeingia kwenye madhabahu kwa simba wa kabila la Yuda, huyo anaweza kuniokoa na hizo nguvu. Sanbalati na Tobia unaweza ukawa unaishi nao. Israeli anaweza kukuokoa kupitia yeye. Maombi utakayoyatanguliza ndio yanaweza kukupa kibali cha kutamka. Haleluya. Aliongea kwa ujasiri. Wale watu wakasema utamuhalifu hata mfalme. Haleluya. Yeye hakuangalia hilo. Aliangalia ni nini kilichotangulia mbele yake. Haleluya. Uko hapa, mimi ni Mungu. Tobaki ulivyo. Utatoka mahali pa chini. Haleluya.
Amen.
Nehemia 4 mstari wa kwanza ili nimalize.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akafadhaika.
Hey. Haleluya. Adui yako lazima afadhaike kwa sababu umeingia Bwana. Adui zako wanatakiwa wahangaike kwa ajili yako. Chukua fedha zako, anatakiwa arudishe kwa sababu Bwana atampa mfadhaiko.
Yes.
Yule aliyechukua utajiri wako na heshima yako anatakiwa arudishe. Lazima adui zako wape taabu. Unapoingia mbele za Bwana kuna kitu huwa kinatokea. Bosi wako anatakiwa apate tabu kwa ajili yako.
Yes.
Huyu aliyekuajiri wewe. Haleluya. Aliyekalia kiti chako kiwa hicho kiti, ukae mwenyewe.
Yes.
Mwambie jirani, inawezekana.
Inawezekana.
Na leo itawezekana.
Itawezekana.
Mstari wa 14 anasemaje?
Nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu wa mashehe, wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope.
Hey.
Mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya.
Haleluya.
Amen.
Nehemia akawaambia mashehe, akawaambia msiogope, mkumbukeni Mungu, mkumbukeni Bwana Mungu ambaye aliwatoa kwenye nchi ya Misri akawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Mkumbuke Mungu. Alala njaa. Hapa kuna mtu aliwahi kulala njaa hapa? Yaani kapita tea ajala na kesho yake ajala. Si hakuna. Mkumbuke huyo Mungu aliyekulisha kwenye hakuna kitu ukala. Mkumbuke huyo Mungu. Mstari wa 17.
Watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe, kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake.
Hey. Hey. Haleluya.
Amen.
Tunapoingia mbele za Bwana, ujue adui yuko kazini. Usifikiri adui yako amelala. Usifikiri adui yako anajua kesho yako itakavyokuwa. Hiyo kitu cha msingi ni kufanya kazi kwa mkono mmoja, na mkono mmoja unashika silaha. Ukiwa kazini unarima shantarabo, ukiwa kwenye biashara yako rika sikarabakunta. Ukija kanisani unamwambia Bwana, ni siku yangu, zungumza na maisha yangu. Ukiwa popote umekaa tu, mwite Bwana. Mkono mmoja shika silaha, mkono mmoja fanya kazi. Mungu ataonekana hapo. Hakuna kulia, kulia kumekoma. Mkono mmoja silaha, mkono mmoja unafanya kazi. Mstari wa 18 maliza.
Mstari wake wa 18.
Nao wajenzi kila mtu alikuwa na upanga wake.
Hey, haleluya. Unapoingia mbele za Bwana unatakiwa uwe na silaha. Mwambie jirani yako silaha ni neno la Mungu. Kila mmoja alikuwa na neno ili atakapokuja yule
Yes.
Hey. Ehe.
Nasema nao wajenzi kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake. Ndivyo alivyojenga. Na yeye aliyepiga bagumu, na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi.
Ehe. Baragumu. Haleluya.
Amen.
Tunamhitaji Mungu. Tuvae silaha zote za Bwana ili kuweza kuzipinga ila za Ibilisi, kwa sababu shetani ni kama, sio simba, ni kama simba akitafuta mtu ameze. Kukuta una silaha yako, unamwambia Bwana, niko hapa katika jina la Yesu. Ukiona mambo hayaendi, ingia mbele za Bwana tatu kavu, mwambie ribo shantarabo, adui yangu wewe toka mbele yangu. Inawezekana. Mstari wa 21.
Mstari wa 21. Hivyo tukajitia katika kazi hiyo, na nusu yao walishika mikuki tangu alfajiri hata nyota zikatokea.
Haleluya.
Amen.
Hutakiwi kulala. Hutakiwi kulala. Mwili ulale, lakini roho yako iwe harazi. Anasema mwili ni dhaifu, lakini roho yako iwe mbele za Bwana. Mchawi akija hakute damu kwenye mimo ya nyumba yako. Akiingia anakutana na damu, anapita. Wewe utasikia tu kelele nyumba ya tatu, lakini kwako yuko mlinzi. Anasema kesho alindaye nyumba afanya kazi bure. Haleluya. Bwana asipoulinda mji, alindaye anafanya kazi bure. Unamhitaji Mungu alinde maisha yako. Unamhitaji Bwana. Ije usiwe kwako katika jina la Yesu. Hicho kinachokutesa leo kiondoke. Haya mapepo sijui majini, maruani, makata, kwa Yesu ni bure. Haleluya. Hayo tunayatoa tu kupitia hili neno, yashaondoka. Hivyo ni vitu rahisi. Hapa tuna labda na vile vigumu, na vyenyewe ni kwa ajili ya kumpa imani yule, kwa sababu alishaingiza imani kwamba ugonjwa huu ni wa kufa. Kama HIV inajulikana damu, ili damu itoke lazima ingie damu ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunadili na wewe kukueleza kwamba umkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo damu yako ibadilike. Haleluya. Kansa ulishaingiziwa na madaktari kwamba kansa ni ugonjwa ambao hauna dawa, lakini iko dawa. Iko dawa. Iko dawa. Iko dawa. Hakuna dawa nyingine yoyote ila ni dawa moja tu ya herufi nne ya Kristo, mfalme wa Israeli. Yeye ataondoa hiyo kansa mara moja, na madaktari wakashangaa wakasema hakika yuko Mungu anayetenda miujiza. Tunatamani Mungu akuponye, na leo umepona. Haleluya. Simama kwa miguu yako.